Na hayo maneno tunasoma katika kitabu cha Waefeso katika sura ya 5. Hapo tunakuta maelezo ya nini kila mmoja afanye ili mambo yawe salama katika ndoa. Tumesema ndoa ni takatifu na ndoa iheshimiwe na watu wote. Mwanaume aheshimu ndoa, mwanamke aheshimu ndoa, akijua ni agizo la Mungu, na Mungu akiagiza anataka utii. Anasema mtu yoyote anayetii atakula mema ya nchi, lakini anayekosa utii ataangamizwa kwa upanga. Upanga unaweza kuwa shida, matatizo, vurugu zisizoisha, ukawa ni upanga. Lakini baraka ni amani, ulinzi, mafanikio, ustawi kiroho na kimwili. Sasa inategemea utii. Unamtiije Mungu alivyosema na unafuataje maagizo yake? Hutajikwaa, hutashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona wajibu wa mwanaume katika mstari wa 25. Mungu anasema, enyi waume wapendeni wake zenu, wapendeni wake pende kama ulivyompenda, ulisema nakupenda, uendelee kumpenda mke wako. Anasema kama Kristo alivyo naye alivyolipenda kanisa, alafu akajitoa kwa ajili yake, kwa ajili ya kanisa. Kristo Yesu alipolipenda kanisa alijitoa. Upendo wa kweli ni wa kujitoa na kujitolea. Yesu kwa kutupenda alijitoa msalabani, alijitolea kifo cha aibu, kifo kichungu, alipigwa zaidi ya jambazi kwa ajili ya kanisa, alipate kanisa. Sasa nasema mwanaume, umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Maanake ujitoe kwa mke wako na kujitolea kwa gharama yoyote ile kwa usalama wa mke wako.